Tuombee Mungu wa mwanzilishi, tumuombeni kila mwenye biashara yake, iwe ndogo iwe kubwa, ni kufuga kuku,
Let's pray to God of the founder. Anyone with a business, be it little or big, be it rearing chicken,
ni kulima tomato za kumwagia maji, kila kile ndugu dada afanyacho kutafuta riziki, Bwana afanikishe.
be it farming, the tomatoes to sprinkle, anything a brother does or a sister does, seeking for subsistence, the Lord to prosper.
Tumuombeni Mungu namna kila pale ndugu dada atiapo mikono yake
We pray to God that way. Wherever brother or sister puts his hand, seeking for subsistence of the day, wherever it is, the Lord to prosper.
kwa kutafuta riziki ya siku, popote pale Bwana afanikishe, ili watu wa Mungu wapate riziki tena na mbegu za kupanda.
That the men of God to get something for themselves and again the seeds to sow.
Popote pale penye wapendao Mungu na waaminio, chochote kile ndugu afanyacho, dada afanyacho, kila njia ile anayoifanya iliyo ya haki ya kujitafutia riziki, ni biashara gani, iwe ndogo iwe kubwa, Bwana Mungu wa afanikishe, ili watu wa Mungu wapate riziki,
Wherever those who love God are and the believers are, anything a brother or sister does or a sister does, any righteous way he does, seeking himself something, whatever business, be it small or big, the Lord God of the founder to prosper. That the men of God to get the subsistence.
wapate riziki.
They get something for themselves.
Watu wa Mungu wapate riziki,
The men of God to get the subsistence.
watu wa Mungu wapate riziki.
People of God to get the subsistence.
Afugaye kuku wafanikiwe,
One rearing chicken to prosper.
afugaye mbuzi zifanikiwe, afugaye kondoo zifanikiwe, mwenye biashara ya mbao afanikiwe, mwenye workshop afanikiwe.
One keeping goats to prosper. One keeping the sheep to prosper. The timber sellers to prosper. Those with the workshops to prosper.
Kila kile afanyacho ndugu dada aaminie Mungu afanikiwe, wapate riziki na mbegu za kupanda, na Mungu atafanya.
Anything a brother or sister does, a believer in God to prosper, they get the subsistence and the seeds to sow. And God will know that.
Hatutakufa na njaa.
Won't die of hunger.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatutakufa na njaa.
Won't die of hunger.
Mwenye njaa ya mtaji Mungu afanikishe.
One who needs the capital, God to prosper him.
Mwenye njaa ya mtaji Mungu afanikishe.
Whoso needs the capital, God to prosper him.
Mwenye njaa ya mtaji Mungu afanikishe.
Whoso needs the capital, God to prosper.
Mwenye njaa ya mtaji Mungu afanikishe. Popote pale.
Whoso needs the capital, God to prosper, wherever it is.
Mwenye njaa ya mtaji Mungu afanikishe.
One who needs the capital, God to prosper.
Mungu afanikishe.
God to prosper.
Walio hapa, walio nje wote.
Those who are here and all over the world, everybody.
Kila mwenye haja ya mtaji,
Anyone who needs the capital.
kila mwenye mawazo ya kuanzisha biashara na hana mtaji, Mungu afanikishe
Anyone who thinks of starting a business and he doesn't have a capital, God to prosper.
ili wapate riziki na mbegu za kupanda.
That they get the subsistence and the seeds to sow.
Wajitajirishe kwa Bwana ili Bwana aonekane katika maisha yao.
They enrich themselves in the Lord, that the Lord may be seen in their lives.
Na Bwana atafanya, na Bwana Mungu wetu atafanya, na Bwana Mungu wetu atafanya.
And the Lord will do that. And the Lord our God will do that. And the Lord our God will do that.
Hatutakufa na njaa. Atafungua milango ya mitaji.
He'll open ways for capital, our youth,
Vijana wetu ni wasichana wasio na kazi na vijana, Bwana wafungulie njia za mitaji,
our boys and girls without jobs. The Lord to open ways for capital.
wawe wafanya biashara wakubwa wa kwenda ng'ambo na kurudi.
That they have mega businesses with them. Those who go for overseas and coming back.
Bwana afanikishe.
The Lord to prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana afanikishe.
The Lord to prosper.
Bwana afanikishe.
The Lord to prosper.
Na atafanikisha.
And He'll truly do that.
Na atafanikisha. Haleluya. Na atafanikisha.
Hallelujah. He will prosper.
Tukimwomba Mungu atafanikisha vijana wetu.
When we pray to God, He'll prosper our youth.
Wengi wamesoma, kazi hamna, lakini biashara iko.
Many have gone to school, no works for themselves. Businesses are there.
Mungu awafanyie milango ya mitaji, wawe na biashara kubwa kubwa, ndogo ndogo za kuwafaa, zianze ndogo ziwe kubwa,
God to make ways for capital to them. That they have mega businesses. They start from small scale to big scale.
wapate riziki na mbegu za kupanda.
And get the subsistence and the seeds to sow.
Haleluya. Na Mungu awajalie kupenda Mungu.
Hallelujah. God to enable them to love Him, God.
Wanapofanikiwa wapende Mungu,
Whenever they prosper, to love Him, God.
wajitajirishe kwa Mungu kwa kujitolea Mungu zaka na shukurani na kushiriki kazi za Mungu ili wainuke.
And enrich themselves in Lord. Through giving tithe and thanksgiving and partaking in the works of God for them to prosper.
Si wakifanikiwa waende kwa mpango ya kando.
Not prospering and going to affairs out of marriage.
Wafanikiwe, wajitajirishe kwa Bwana.
Let them prosper and enrich themselves in the Lord.
Maana wanaojitajirisha kwa Bwana hao ndio Mungu anawainua.
Because those enriching themselves in the Lord, those are the ones God is uplifting.
Wakifanikiwa wapewe kupenda Mungu, wajitajirishe kwake,
Once they prosper, let them be given to love God and enrich themselves in Him, God.
na Mungu atafanya.
And God will do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanya, maana wana njaa nyingi.
God will do that because they have so many needs with them.
Tangu wazazi wamegharimika kuwasomesha,
From the time parents have taken them to schools,
wamesoma, wamemaliza na wametegemea wazazi tena.
they've gone to school, done with school now, they depend on their parents.
Kila saa ni mama nataka pocket money.
Every time seeking for money from their parents.
Wazazi nao tuna mizigo.
Parents too, we have so many cares with us.
Mwana umemsomesha na yuko nyumbani hivyo hivyo.
You skill a child, then
Mungu afanikishe.
go to prosper them.
Mungu afanikishe jamani.
Go to prosper there.
Atuokoe, afanikishe.
Let him save us and prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni ili kwa nguvu zote.
Let's pray upon this diligently.
Mungu wetu afanikishe.
Our God to prosper.
Awafanikishe.
Let him prosper them.
Haleluya.
Hallelujah.
Awafanikishe.
Let him prosper them.
Na atafanya.
And he'll do that.
Na atafanya.
He will do surely.
Ndio maana unaona wanaasi wanafanya mengi maovu.
That's why you see them rebelling and doing a lot of contrary stuff around.
Maana wafanyeje?
Because what are they to do now?
Lakini Mungu wetu afanikishe.
But our God to prosper them.
Afanye njia ya wao kupata riziki.
To make a way for them to get the subsistence.
Ni biashara afanikishe.
Bit of business, let God prosper.
Na atafanya Mungu wa mwanzilishi.
And our God the founder will do that.
Atafanya Mungu wa mwanzilishi.
He will do that.